Na mambo toka jana yameonekana katika mitandao ya kijamii nini, watu wanapiga vijembe kwa wenzao nini, mtu anaonekana kama ile anaonesha anasifia viongozi wake kwa kile walichokifanya. Lakini bana, mchongo ni uharaka tu hapa ambao ndio ulifanya mpaka watu waka complete deal la mchezaji mmoja hivi kutoka huko unavuka kidogo,
Kutoka unavuka maji.
unavuka samaki, unavuka samaki bana.
Ndio.
Ilivyokuwa bana, bwa mdogo watu walimuona katika mashindano ya under 18 ni miaka 18 ile ilifanyika huko Arusha nafikiri bila shaka.
Sawa. Yale.
Ile CECAFA ile, yeye alikuwa kwenye kikosi cha ukivuka samaki, unajua kile
Oh.
Ukivuka nini?
samaki.
Samaki. Kuvuka maji, kuvuka maji. Shaelewa.
Sasa wakamuona kule, sasa kumuona kwa uzuri watu wakamfuatiliza, basi
Ili ukamfuatilia.
akamfuatilia, ndo akamfuatiliza hiyo hiyo lugha ya huko.
Unajua Kiswahili chako nao cha huko huko. Ndio.
Sasa kidogo wafuate huko walipo. Basi mawakala sasa, unajua mawakala sasa hivi kuna madalali na mawakala.
Na mawakala.
Sasa madalali madalali bwana wakafanya mchongo. Mchongo wa kwanza kabisa walipewa watu wa kwanza kabisa walipewa ambao walio delay.
Kumbe kuna delay.
Kuna mtu delay yeye.
Alichelewa.
Alafu kuna wa pili yeye kafuata baada ya ule wa kwanza kuwa, sababu taarifa zilivyokuwepo bwa mdogo wasilisha kwenye kambi bana, kuna mtaji yupo Zanzibar, mtaji bana huyu yupo fresh mpango mzima, na kuna watu kabla hajapoa taarifa sasa tumwaye aje da mapema sana hapa ili wale wakienda kule wawe wamekwenda patupu.
Patupu.
Sasa ikatakiwa nauli 300,000.
Nauli sio dola, ni shilingi za Kitanzania 300,000.
300,000. Sasa utaniambia 300,000. Sasa utaniambia ndio unajua kwamba kuna madalali na mawakala. Kutoka kuvuka samaki mpaka hapa nauli 300,000.
Kweli bwana. Kwa sababu tunaijua mpaka nauli ya VIP Royal yenyewe haifiki
Vita yote tunaijua.
Imezidi.
huko.
Hapo imezidi mara mbili yake.
Haya jamani. Hata hiyo ndege ifiki hiyo 300,000. Hata hapo ndege kubwa lile samaki tu 300,000.
Kuvuka samaki tu hapo.
Ikatakiwa 300,000. Sasa kwa bahati mbaya watu walishinda kuconfirm ili itoke ile laki. Angalia jamani, itoke ile 300,000. Watu wakashinda kuconfirm, ikabidi sasa yule ambaye mwenye kauli ya mwisho yeye amesafiri, kuna nchi amekwenda huko, kuna mashindano sio yanaendelea huko, na jana alikuwa ufunguzi.
Mashindano.
Mtafahamu vizuri. Mteka sana. Sasa kwa amesafiri apatikane online, yani online haijaingia kwa lugha sio kama maana bado analo ili hajaingia tu.
Analo bando. Na ilituma message tu. Wala haijapigwa hata voice call.
Yaani tu message bana hapa inatakiwa shilingi 300,000 atumiwe mtu ili waje hapa haraka tumuwai, sababu kuna watu nasikia nao wanataka kufanya hizo harakati.
Jamani.
Sasa wakati wao wanasubiri jibiwe ile message online, wenzao siku nyingi madalali washatoa taarifa, madalali bana, hapa kuna mtu na watu fulani wameshaingia. Unajua ukishaambiwa bwana watu fulani wameshaingia, kwa hiyo ile nguvu inakuwa maradufu.
Wameshaingia.
Wenzao wakawai haraka, ikapigwa simu kule kule, kuna mtu wao yupo kule, mkubwa mkubwa tu, ule mtu wao akamwai yule bwana mdogo.
Nimekupata sasa.
Ushamuelewa yule mtu, nashukuru.
Nimekupata Mario.
Akamwai yule bwana mdogo, akamweka chini ya ulinzi.
Kule kule.
Akamwambia uko chini ya ulinzi wewe na mawakala wako.
Oh.
Wakatulia chini ya ulinzi, ikafanya mipango, ikatuma kijidege kidogo kidogo kile, kikamchukua, maki mimi nataka kunguru kile, kikamchukua, akatoa hapa, mtoto akaenda kupumzika kwenye apartment.
Ndio.
Kwenye apartment anakuja kujibu message sasa, huyo ale usafiri saa 10 jioni, wapeni, shughuli imeshaisha.
Alotumiwa kwamba inahitajika shilingi 300,000.
Nye.
So unaelewa vizuri?
Nimekuelewa, nimeusoma mchezo.
Yani wapeni, shughuli imeshakwisha.
Umechelewa, inaitwa umechelewa. Shughuli
Jamaa.
Basi watu ndo yani haikuwa big deal, yani kwamba ile mtambiane sana, jambo tu la kawaida, ni nyakati tu zimepishana yani.
yo maji ya jioni. Kwa hiyo ni kitu ni shwe.
Nyakati tu watu wakamwai akamchukua kana nini.
300,000.
Na katika vigezo ambavyo wao walivyochanganyikiwa kusema kwamba huyo mtu uwezo wake walitoa mfano ni zaidi ya yule alileta mgomo. Yani kama wanasema kama yule alileta mgomo mpaka akaondoka zake.
Alita mgomo.
Anafanania mbadala wake.
Yani kama mule wenyewe anasema mule. Kwa kumbe bado akili zao zipo zinapita kwa yule yule ule, ndio maana nao wakafanya ule haraka zaidi.
Yule yule. DX.
DX.
Nye.
Jamani, jamani, mambo kuna mambo wewe Ahmed. Yaani mimi sione nakuwa mfupi.
Naiba vitu vingi.
Sana.
Naiba vitu vingi.
Sports Arena.